Ngoma inaanza, dada yuko na mpenzi wake anajikuta anamwagiwa maji tu, unaambiwa. Ha, maskini ya Mungu. Basi dada watu yule anashangaa tu. Jina lake anaitwa Amara. Huyu dada hapa mtaani watu wanamdharau kinoma, ile wanamchukulia poa tu kama ni dada mbaye kahaba anajiuza eti. Baba yake na Amara amekuwa ni baba mbaye, yani anamtesa kinoma huyu binti yake eti. Anamwona huyu binti yake Amara ni kama kahaba tu eti. Sasa unaambiwa binti Amara anakuja kupata bonge moja la bahati. Amara ambaye alikuwa anaonekana kama ni kahaba tu, halafu alikuwa anadharaulika kinoma. Sasa hivi unaambiwa kapendwa na bonge moja la mtoto wa tajiri, jina lake anaitwa Eliud. Basi unaambiwa dada Amara sasa hivi anajikuta anakutana na bonge moja la bahati. Yani hii filamu itakushangaza kinoma, kile ambacho alikuwa anapitia udada Amara, halafu anakuja kujikuta anapendwa na bonge moja la tajiri, anakuwa na maisha mazuri. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Ngoma inaanza, pana huyu mama mmoja, yeye anaendelea kupambana hapa dukani kama mantilie. Mara ghafla kuna mzee mmoja akaa anakuja. Jina lake mzee anaitwa Oga Amigo. Ni mzee ambaye hapa mtaani wanamjua, manake mzee ni mtata kinoma. Basi Oga Amigo anakuja kwa mama hapa kwenye mgawa. Oga Amigo anadai kweli pesa yake ya kodi. Basi mzee kachaluka kweli. Ile anasema nakudai pesa yangu ya kodi ni 100,000, lakini kwa sababu hujalipa basi deni linaendelea kuongezeka. Yani riba inakuwa kama yote. Kwa hiyo utanilipa 125,000. Maskini ya Mungu, mama kwenye mgawa, mama akawa anabisha kinoma, manake eti anaambiwa riba inaongezeka eti, wakati mama mwenye mgawa yeye haelewi kabisa. Mara ghafla anakuja huyu binti, yani mtoto wa huyu mama mwenye mgawa. Basi akawa anakuja kumwambia Ogamosi, yani Ogamosi, kwa jinsi ambavyo tunakuheshimu hapa mtaani, huwezi kuamini binti yako yuko kule bana kata viuno tu, yani vijana wa kikitaa, basi unaambia wanachezea kweli kiuno cha binti yako. Hii ile mzee akawa anashangaa tu, manake huwa anamchunga kweli binti yake, eti leo anakuja kuambiwa binti yake Amara yupo anakata viuno tu ba. Basi baba kana changanyikiwa kinoma, anataka kwenda kwa binti yake Amara, manake hizi taarifa ambazo amesikia baba zimemchanganya kabisa. Na huko upande wa pili ndio ni kwa binti Amara. Amara yuko bapa ndaizi anajikatia viuno tu. Basi masera wenyewe wanafurahia kinoma, manake udada Amara ndio mboga yao hapa mtani. Basi Amara akawa anawakatia viuno tu na masera wanaburudika kinoma, wanaendelea kulipa pesa tu kwa jinsi ambavyo dada Amara anaendelea kukata viuno na dada Amara anazikusanya kwelikweli, unaambiwa. Mara ghafla baba yake na dada Amara akawa anakuja. Baba kwanza anamgonga makofi binti Amara, anamwambia nyumbani, embu unafanya ujinga gani hapa? Twende nyumbani. Mimi sijakulea kwa malezi hayo. Unafanya ujinga gani hapa? Embu kwanza twende nyumbani muone. Oga Amigo akawa anambeba dada Amara mpaka nyumbani, anamwambia haya, cheza kama jinsi ambavyo ulikuwa unacheza. Basi binti akawa anacheza, lakini Amara akawa anamwambia baba, baba, mimi nacheza hivi kwa ajili ya kupata pesa. Baba yake na Amara anakuwa mkali kweli kweli, anamuuliza, mimi nalipa kila kitu hapa ndani, lakini eti unaenda kucheza kule mtaani kwa masela eti upate pesa. Hiyo pesa utapeleka wapi? Baba yake na Amara anakuwa mkali kweli kweli, yani hataki kabisa kumwona binti yake anafanya ujinga. Lakini binti yake Amara anamwambia baba, baba, mimi ni Gen Z, sio kama kizazi chenu cha nyinyi millennia, manake nyinyi kila kitu mlikuwa mnaambiwa eti ni marufuku. Kwa hiyo baba, mimi ni Gen Z, hata huwezi kunipangia, mimi naondoka zangu. Binti Amara akaa anaondoka na ile dingi anashangaa tu. Basi unaambia Oga Amigo yeye Oga anakopesha watu hapa mtaani. Sasa kuna mtu mmoja mzee Amigo akaa anampigia simu anamdai pesa yake, na ile mzee Amigo anampa mkwala kwelikweli kwamba kokote kule ambako umekimbilia mimi nakwambia pesa yangu utalipa tu. Mara ghafla binti yake Amara akaa anatoka anasema, baba, mimi naenda zangu kanisani. Lakini baba hamuamini kabisa binti yake Amara, anamwambia embu nyanyua kwanza sketi yako tuone nguo ambayo umevaa kama kweli unaenda kanisani. Lakini binti Amara akaa anamwambia kweli baba, mimi naenda kanisani eti. Basi binti akaa anapandisha sketi juu, anamuonesha baba nguo ambayo kavaa ndani. Baba mzee Amigo anamwambia binti yake Amara, hapana, kwa hiyo nguo ya ndani ambayo umevaa wewe uendi kanisani. Sasa hii leo utanieleza. Unaambiwa dingi Amigo ili akaa anamzuia binti Amara marufuku kabisa kutoka hapa ndani. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Huko ni upande wa pili, pana huu mwamba mmoja. Mwamba ni bonge moja la tajiri, jina lake anaitwa Eliud. Basi yuko na huyu dada, huyu dada ni dadake na mshikaji. Dada yeye anapenda kujiamlia mambo tu. Basi akana anamwambia kaka, Kaka, kuna dada mmoja hivi jina lake anaitwa Karina. Kwanza udada ni msomi, mwezi ujao tu anapata PhD yake. Kwa hiyo kakangu, mimi naamini kabisa udada Karina atakufaa kabisa kakangu. Manake mshikaji Elliot, yani mshikaji ambaye hana mchumba kabisa unaambiwa. Basi dada anamtafutia mchumba kaka, na anamwambia nitakutafutia mchumba mzuri kweli kweli ambaye anaendana na wewe kakangu. Manake kakangu, wewe umejipata na wewe ni bonge moja la tajiri, kwa hiyo lazima umpate mchumba mzuri pia, na mimi dadako nakwambia nitashughulikia kila kitu, kwa hiyo usiwaze kabisa kakangu. Kaka pamoja na dada wakawa wanaendelea kufurahia tu hapa ndani. Basi huko ni upande wa pili, unaambiwa huyu binti Amara yeye ndio mboga ya masela hapa mtaani. Basi kuna msela mmoja leo amekuja na gari ile tayari kabisa, amekuja kumbeba binti Amara. Basi binti Amara akaa anafurahia kwelikweli na huyu msela. Mara ghafla, huwezi kuamini, mzee Amigo akaa anakuja na anaona binti yake anafurahia tu na huyu mshikaji. Basi Amara akaa anamwambia mshikaji, embu washa gari tukimbie, maanake baba akituona itakuwa ni msara. Lakini mshikaji anawasha gari wakimbie, unaambiwa gari inagoma kabisa kuwaka, maanake gari ni mkwecha. Basi hapo ndio pakawa patamu kinoma. Babake na Amara anamwambia embu fungua mlango, embu fungua mlango wa gari uniambie binti Amara unafanya nini hapo ndani. Unaambiwa binti Amara akaa anagoma kabisa pamoja na mshikaji, lakini babake na Amara humseka pagawa kinoma, unaambiwa. Basi akaa anakamata mti anasema anavunja kioo. Basi mshikaji kweli akaa anafungua mlango, manake mzee babake na Amara kapagawa kinoma. Baba anamuuliza mshikaji alikuwa anafanya nini na binti yake, na huyu binti ni nani kwa huyu mshikaji? Basi binti akaa anasema kwamba baba, huyu ndio kijana ambaye mimi na date naye. Basi baba akaa anasema hamna shida, hebu ngoja kwanza niwakaribishe ndani. Lakini mshikaji akaa na wasiwasi kweli kweli, ila baba anamwambia usiwe na wasiwasi, hebu karibu ndani, kama kweli unampenda binti yangu, karibu niwakaribishe ndani. Kweli mshikaji akaa anazama ndani, na ile mshikaji anavyoingia hapa ndani ile anaogopa kinoma, anatetemeka tu unaambiwa. Lakini baba anamwambia wewe kuwa na amani kabisa, kaa hapa sebuleni, mimi nakuja. Huwezi kuamini, yani leo baba kawa mkarimu kinoma. Basi mshikaji akaa anazungumza na Amara, anamwambia Amara, yani babako ni mstaarabu kinoma, babako kanyoka kinoma. Na binti Amara anasema ndiyo, yani babangu ana noma kabisa. Mara ghafla unaambiwa baba yake na Amara kaa anatoka ndani amekamata panga. Yani baba hataki kabisa masiara kwa binti yake. Unaambiwa kana mtoa mshikaji nduki nduki pamoja na panga, anamwambia mbu njoo hapa, unathubutuje kumchezea binti yangu? Sasa nakwambia leo utaona. Unaambiwa baba kana atoa nduki nduki kwelikweli na panga. Mshikaji alikimbia mbio za dunia nzima. Baba yake na Amara kapagawa kinyama, unaambiwa yani mshikaji kakimbia mpaka kaacha gari. Na mzee Amigo anamwambia binti yake Amara, yani usipagawe kabisa na hao vijana, vijana ni wahuni tu. Cheki jinsi ambavyo amekuja na mgari wake mbovu kwelikweli, anasema anakupenda. Yani binti yangu Amara, ngoja nikwambie, hawa vijana ni waongo, hamna kitu anakipenda kwako zaidi tu ya kile kitu cha katikati, na ukishampa ukijana atakimbia. Haimbu twende ndani. Baba yake na Amara ujinga ndio kitu hataki kabisa. Basi huko ni upande wa pili kwa mshikaji Elliot. Mshikaji yeye ni bonge moja la tajiri. Dada yake na mshikaji, huwezi kuamini, leo kamtafutia mchumba. Ni udada mmoja ambaye miezi ya karibuni tu dada anapata PhD yake. Manake dada ni msomi kinoma, jina lake anaitwa Karina. Basi akawa amekaribishwa hapa ndani, wanapata dina, lakini dada Karina ana mdomo kinyama. Dada Karina yani anaongea udada hadi sio poa. Basi mshikaji kaka tajiri ile akaa anatoka hapa anakula chakula, anajifanya kama anaongea na simu. Kumbe mshikaji tajiri hamtaki kabisa udada ambaye katafutiwa na dada yake, manake dada ana makelele ya dunia nzima. Lakini dada ndugu yake na utajiri akaa anamwambia Karina, Karina usijali, kakangu Elliot mimi na uhakika atakupenda, ngoja kwanza nikazungumze naye chumbani. Dada akaa anakuja chumbani kwa kakake Elliot, anamuuliza mbona kaka nimekuletea mchumba Karina halafu umeondoka tu sebreni eti? Ile kaka akaa anagoma tu kwamba dada, siwezi kuwa na mchumba kama Karina, manake dada anaongea kinyama, kwa hiyo mimi siwezi kabisa kuwa naye kwenye mahusiano. Yani dada, acha nikwambie ukweli, mimi sijapendezewa kabisa na ubibie Karina. Msichana Karina anaongea kama nini, kwa hiyo mimi siwezi kabisa kuwa naye kwenye mahusiano. Basi huko ni upande wa pili kwa bibia Amara. Binti amelala tu hapa ndani. Mara ghafla mlango ukawa unagongwa. Babake na Amara anakuja, anamwambia binti yangu, kuna mchungaji amekuja, tufanye maombi hapa ndani, kwa hiyo binti yangu njoo sebreni. Binti akanasema lakini baba, nimevaa nguo ya kulalia. Baba anasema njoo tufanye maombi. Kweli binti Amara akaa anatoka na anakuja hapa sebreni. Panao mchungaji mmoja akaa anapiga maombi kweli kweli, lakini mchungaji anakamata maji, anadai kwamba ni maji ya upako eti. Anavyoendelea kusali anamwagia kweli binti Amara. Yani mchungaji amekaa kiuni kweli kweli. Mchungaji anamwambia binti Amara, yani kwa maji ya upako, binti Amara embu acha uzinzi. Mara ghafla mchungaji eti anakamata ufagio, yani anajitia ndio anapiga maombi kinoma. Anamwambia binti Amara, yani binti Amara, hakikisha unaacha tabia zote za zamani. Binti Amara akanaona usintanie, yani mchungaji analetea mambo ya kiuni eti, akanamtimua kabisa hapa nyumbani. Anamwambia baba, umeletea mchungaji gani huyu? Eti anajitia ananiombea, ananipiga na ufagio, mchungaji muuni tu. Siku zikaendelea kusonga mbele kama kawaida yake binti Amara. Yani hapa mtaani kila mmoja ubinti anajichapiaga tu. Basi panao mshikaji mmoja akaa anazungumza na binti Amara. Baba anaona, baba amekasirika kweli kweli. Unaambiwa baadaye baba akanaita vijana hapa mtaani, ile anakamata Kamba wanakuja kwa binti Amara. Baba anaamuru binti Amara afungwe hapa nje kwenye mti ili alale mpaka asubuhi, na binti Amara aachane kabisa na tabia za uhuni. Basi unaambia binti Amara akana afungwa hapa nje kwenye mti, na binti Amara amelala hapa mpaka majira ya usiku. Dada akapoteza fahamu, unaambiwa. Majira ya usiku baba Amigo anakuja kwa binti yake Amara, anamwambia sasa hivi ndivyo ambavyo nataka ushike adabu yako, yani uachane kabisa na tabia za kiuni. Lakini baba anashangaa binti yake Amara kazima kabisa. Basi baba kana mfungulia binti yake. Mara ghafla binti kafunguliwa, akana mwambia baba, yani baba umenisomesha bure tu, yani angalia umenisomesha mtaala wa elimu ambao yani kama mtaala wa Tanzania, mtu ukisoma huwezi kujiajiri mwenyewe, wala huwezi kuwa thinkers wala kuwa mbunifu. Yani ukisoma mtaala wa elimu wewe unangojea kuajiliwa tu. Sasa mimi nimesoma na mimi sijui hata nifanyeje, ndio maana nikaa najiuza. Lama zote zinakuja kwako baba, pamoja na chama chako cha rangi ya mboga mboga. Mnaleta mtaala wa elimu ambao watu wanasoma, afu mwisho wa siku wakisoma yani hawawezi kabisa kuwa thinkers, hawawezi kabisa kuwa fikiriaji wafanye nini. Wenye muda wote wamekaa tu wanangoja kuajiliwa. Na mimi baba umenisomesha huo mtaala, sasa ulikuwa unatarajia mimi nifanyeje? Ndio maana nikaa najiuza. Kwa hiyo baba umenigea mtaala wa elimu ambao haunisaidii chochote kile, ndio maana mimi niko hivi. Binti Amara akanampigia kweli makelele baba, anamwambia baba, yani baba wewe si baba mzuri kwa ajili yangu, sasa umekuwa unanipigia tu makelele. Kwa hiyo sasa hivi baba, mimi bora niondoke zangu hapa kijijini. Unaambiwa binti Amara kana ondoka tu, na huko baba amekasirika anakunywa pombe tu unaambiwa. Na huko upande wa pili niko kaka tajiri Elliot hapa ndani. Mara ghafla dadake Queen akana kuja. Basi Queen anakuja kumwambia kaka na kuletea mchumba mwingine, lakini kaka anamgomea kabisa Queen. Anamwambia Queen, wewe unaletea chumba ambao ni marafiki zako na dada Queen, mimi siwataki kabisa. Yani kaka tajiri hataki kabisa kuletewa chumba na dada, manake dadake na mshikaji anamletea chumba ambao mshikaji hawaelewi kabisa unaambiwa. Na kwa upande wa pili kwa babake na Amara, baba anakunywa bia tu, manake baba anafikiria binti yake amemwambia baba, umenijia mtaala wa elimu ambao hauwezi kunisaidia chochote kile, na baba akawa anagundua kweli ujue. Basi baba akawa na mawazo kinoma. Huku upande wa pili kwa Amara akanapewa taarifa kwamba mshikaji Elliot ambaye alikuwa Uingereza amesharejea hapa nchini Nigeria. Halafu Elliot sasa hivi kajipata kinoma. Amara anazungumza na simu. Amara anapopewa hizi taarifa, yani Amara akawa anasema lazima nikampate Elliot, manake nilikuwaga namkubali kweli umkaka tangu zamani. Kwa hiyo nafunga safari kuelekea nyumbani kwa kina Elliot. Wasi kuamini binti akawa anapiga kufuli hapa ndani, anafunga na anaondoka. Baba yake na Amara anakuja kurejea nyumbani baadaye, anashangaa hapa ndani pamepigwa bonge moja la kufuli. Binti Amara ambaye alikuwa anachungwa kinoma na baba, binti Amara amefunga hapa ndani na ametoka. Basi binti Amara akawa anafunga safari, anakuja mpaka hapa ndani kwa kina Elliot. Anakutana na udada Queen, ni dadake na mshikaji Elliot. Basi Queen akawa anamtimua kabisa Amara. Mara ghafla huwezi kuamini mshikaji Elliot akawa anakuja. Basi mshikaji Elliot yeye akawa anamkaribisha vizuri kweli kweli mgeni Amara, manake alikuwa anamtarajia atakuja. Huwezi kuamini dada Amara akawa anazama hapa ndani kwa mshikaji tajiri Elliot. Yani ile wanafurahia kinoma. Mshikaji tajiri Elliot amefurahia kweli kweli kumuona Amara. Ile wanasema mjengoni tu unaambiwa. Huko upande wa pili kwa babake na Amara, baba amekamata panga, anakuja mgani kwa huyu mama, anamtafuta kinoma binti yake Amara. Anasema yani nikimtafuta kijana ambaye yuko na binti yangu Amara, mimi nasema atanieleza. Ngoja. Na kwa upande wa pili kwa binti Amara, basi unaambiwa binti Amara anafurahia kweli kweli na huyu mshikaji Elliot. Mshikaji Elliot ametoka zake Uingereza, sasa hivi ana pesa za dunia nzima. Basi wanapata chakula pamoja na dada Amara na wanafurahia kinoma hapa ndani. Dada Amara anamweleza tu Elliot kwamba dada anatokea kwenye jamii ya watu ambao jamii yake ni maskini wa kutupwa, yani ni maskini wa pesa mpaka akili, yani si wafikiriaji kabisa unaambiwa. Na huko upande wa pili kwa babake na Amara, baba mpaka majira ya usiku unaambiwa binti yake Amara hajarudi. Basi baba amekaa hapa ndani jikoni, baba ana stress kinoma unaambiwa. Baba anawaza tu binti yake Amara atakuwa yuko wapi. Baba ana mawazo kinyama hapa mjengoni. Na huko upande wa pili kwa binti Amara, basi wakiwa na Elliot unaambiwa hawa wawili wanalala pamoja, manake walikuwa ni marafiki kweli kweli zamani. Basi unaambiwa hii leo wakawa wanalala pamoja na mshikaji Elliot anakuja kujikuta kapewa burudani na udada. Mshikaji kapagawa kinyama, manake udada Amara anajua mpaka anajua tena, yani mshikaji kapagawa kinoma na Amara. Huko baba nyumbani ana stress za dunia nzima, mpaka siku ambayo inafuata dada Amara hajarejea kabisa. Baba anaongea peke yake hapa ndani, binti yangu Amara iko wapi? Itakuwa ameenda kujiuza, maskini mpaka sasa hivi hajarudi. Baba ana stress kinoma. Na huko upande wa pili kwa mshikaji Elliot, dada yake Queen anampigia tu kelele kaka Elliot kwamba kaka, yani umembeba udada Amara, udada dada ni kahaba, hafu unajitia unamjali kinoma, eti umemtengenezea mpaka chakula, yani umemwandalia breakfast eti unaenda kumpelekea Amara. Amara ni kahaba, mimi nakwambia shauri yako kaka. Dada Queen anampigia kelele kinoma kaka ili achane na Amara.
Na mshikaji ndio anampenda kinoma dada Amara, unaambiwa. Anakuja hapa ndani anamletea breakfast na ile anambembeleza tu. Yaani mshikaji Elliot tajiri kampenda udada Amara mpaka aelewi, unaambiwa. Vibe ni kazi zote hapa ndani. Wanaendelea kuishi pamoja, wanafurahia kwelikweli. Basi ikawa ni siku tatu baadaye, niko nyumbani kwa babake na Amara. Babake na Amara ana stress za dunia nzima. Anasema hapana, yani mpaka sasa hivi binti yangu bado hajarudi. Yani hapana, ubinti itakuwa ameshatoweka mazima. Baba akana kamata nguo za binti yake. Huwezi kuamini, anakuja anapiga moto kabisa. Manake anaamini binti yake Amara itakuwa ameondoka mazima. Kumbe huko upande wa pili kwa binti Amara anafurahia kinoma akiwa na Elliot, yani wakiwa pandani ili wanacheza game tu, vibe ni kama lote. Mshikaji kampenda dada kapagawa mpaka aelewi. Na dadake na mshikaji Elliot, dada Queen ile anampigia tu makelele kaka Elliot kwamba kakangu, yani unampenda udada Amara, dada alikuwa anajiuza, udada hajatulia hata kidogo, dada ni kahaba, lakini kaka ndio anampenda kwelikweli, kaoza unaambiwa. Basi dada anapiga makelele kinoma, lakini kaka ajali kabisa. Siku zinaendelea kusonga mbele, Amara pamoja na Elliot wanapendana kwelikweli, na ili penzi lao yani halina vipengele kabisa. Binti Amara anamweleza kila kitu mshikaji Elliot kwamba binti maisha yake yote amekuwa na baba. Mama yake na Amara alipoteza maisha binti Amara alivyozaliwa. Kwa hiyo binti Amara maisha yake yote amekuwa na baba. Kwa hiyo binti Amara yeye hajawahi kabisa kupata upendo wa mama, na baba yake na Amara sasa hivi anampeleka kweli binti. Yani Amara akirejea pale nyumbani kwa baba hana amani kabisa. Basi huwezi kuamini mshikaji Elliot yeye akana mfariji kinoma Amara, anamwambia hata asiwaze, yani kila kitu kitakuwa sawa. Basi mshikaji Elliot yeye anaendelea kumbembeleza tu dada Amara, manake mshikaji anampenda kwelikweli dada, na ile anaendelea kuishi wote hapa mjengoni. Na huko upande wa pili kwa babake na Amara, baba amekaa hapa nyumbani ana mawazo, ameikamata tu hii picha ya binti yake Amara. Baba akiwa na mawazo kwelikweli, anasema mamake na Amara, popote pale ulipo, tangu ulivyopoteza maisha, yani nilikuwa namtunza vizuri kwelikweli binti yetu, lakini sasa hivi ndio hivyo tena, binti yetu Amara ameshaondoka, hata sijui yuko wapi. Kwa hiyo mke wangu, endelea kupumzika pema peponi. Mimi sasa hivi nahesabia kwamba sina kabisa binti yangu Amara, manake sijui yuko wapi. Yani mimi sasa hivi ni baba ambaye sina kabisa binti. Baba ana mawazo kwelikweli hapa mjengoni. Na huko upande wa pili kwa binti Amara anafurahia tu pamoja na Elliot. Binti Amara anakuja kumwambia mshikaji kwamba nataka twende kwa babangu kujitambulisha kwamba wewe ndio mchumba wangu na mimi. Basi mshikaji akaa anasema hamna shida, tutaenda kumtembelea babako. Ikani siku ambayo inafuata, babake na Amara anashangaa hapa mjengoni inakuja bunge moja la gari ya kifahari, na kwenye gari anakuja kushuka binti Amara. Binti Amara basi akaa anamuita baba Amigo, lakini baba Amigo ile akaa anagoma kabisa, anamwambia nani babako? Tangu ulipoondoka mimi nishahesabia sina binti, manake uliondoka bila kuniaga, kwa hiyo mimi sina binti kabisa, na mimi sikutambui kabisa binti. Mimi naondoka sasa hivi, nitakaporudi sitaki kabisa kukuona kwenye ile eneo langu. Na ile baba akaa anaondoka. Basi mshikaji Elliot akanamwambia dada Amara, babako itakuwa amekasirikia, lakini Amara, acha nikwambie kitu, mimi Elliot nakupenda kwelikweli, kwa hiyo wewe baki salama hapa ndani, mimi naondoka. Kweli mshikaji Elliot akaa anaondoka, anamwacha dada Amara huku akiwa amemweleza ukweli kwamba mshikaji Elliot anampenda kwelikweli dada Amara. Mara kaa anazama ndani, lakini Amara anashangaa hapa ndani baba akatoa kila kitu cha Amara. Yani baba, yani kila kitu ambacho binti Amara alikuwa anamiliki hapa ndani, huwezi kuamini baba katoa. Yani baba anahesabia kwamba hana binti kabisa. Binti Amara anashangaa tu. Mara ghafla baba yake na Amara baadaye akaa anarudi, baba anamtimua kabisa Amara hapa ndani, unaambiwa. Yani baba anasema hataki kabisa kumuona Amara. Mara ghafla baba anapomtimua Amara, hali ya baba inakuwa mbaya kinoma. Baba ni kama anaumwa, baba hayuko sawa kabisa. Binti Amara akaa anapambana kwelikweli kumtuliza baba, manake baba ni kama hayuko sawa, baba hali yake ya kiafya haiko shwari kabisa. Basi binti Amara akaa anampambania kweli babake, ile anamposa tu baba, manake baba ametoka zake kukusanya madeni, baba huaga anakopesha mikopo, sasa watu hawajamlipa, baba ana stress kwelikweli, yani baba ana mawazo ya dunia nzima. Basi binti akaa anamposa tu baba, baba hakikisha anakuwa sawa. Binti Amara akaa anamjali kwelikweli baba. Huko ni upande wa pili kwa mshikaji Elliot. Queen anampigia makelele kinoma kaka kwamba kaka, yani pana wasichana kibao tu wazuri, ila eti wewe umemchagua Amara. Amara ni kahaba ule dada, halafu una chat naye kinoma. Yani kakangu umepagawa kabisa kwa Amara. Amara ni kahaba ule dada, mimi nakwambia kaka. Lakini kaka Elliot ndio kampenda kinoma Amara, unaambiwa. Anaendelea kuchat naye kwenye simu, kaka anafurahia kwelikweli. Dada Queen anashangaa tu, na huko upande wa pili kwa binti Amara anafurahia kwelikweli anavyochati na Elliot. Baba anamkanya tu binti yake Amara kwamba vijana wa sasa hivi hawajatulia kabisa hapa mjini. Kwa hiyo binti yangu Amara, hakikisha unakuwa makini kwelikweli. Baba yako sio kwamba anakunyima uhuru, lakini nakwambia ukweli, kuwa makini kwelikweli na vijana wa mjini, manake hawajatulia kabisa, mimi nakwambia. Lakini binti Amara yeye anaendelea kuchati na mshikaji tu, wanafurahia kinyama, unaambiwa. Mara ghafla binti Amara kama ameacha simu hapa sebreni. Basi mshikaji Elliot akawa anampigia video call binti Amara, anashangaa kapokea babake. Babake na Amara anamlisha bonge moja la mitusi mshikaji Elliot, unaambiwa. Lakini baadaye Amara basi akawa anakuja anampigia simu mshikaji Elliot, ila anamwomba msamaha tu kwamba msamee babangu, babangu ananijali kwelikweli, na ndio maana alikwambia ukae mbali na mimi, babangu Ya kwamba labda wewe ni mtu ambaye unahitaji kunichezea, lakini kumbe hapana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa Elliot. Elliot pamoja na Amara wanazungumza, wanapendana kweli kweli. Siku zikaendelea kusonga mbele. Leo mshikaji Elliot amekuja kumtembelea Amara. Basi wanakuja hapa mtaani wananunua nunua vitu. Hii jamii nzima ilikuwa inamjua kwamba udada Amara alikuwa hajatulia. Mmoja kati ya mama anaanza kumsimanga dada Amara kwamba Amara unajitia umetulia, umempata ule mshikaji tajiri, umesahau kitu kimoja, wewe ulikuwa unajiuza tu, wewe ulikuwa ni kahaba tu. Wamama wanamsimanga kinoma dada Amara. Maskini ya Mungu, dada Amara anakuja kurejea kwenye gari ya Elliot. Dada Amara haiko sawa kabisa. Dada Amara anaumia kweli kweli. Basi ile mshikaji akaa anampoza tu kwamba Amara, wewe usijali, Amara kila kitu kitakuwa sawa. Haijalishi wanazungumza nini kuhusiana na wewe, wewe wapuuze tu. Embu Amara, twende kwanza sehemu nzuri ambako tunaweza kwenda kupata samaki mzuri. Basi kweli mshikaji wakawa wanatoka pamoja na Amara wanakuja pande hizi, wakawa wanagonga samaki. Mshikaji anafurahia kweli kweli, anamwambia Amara, yani umeleta hii sehemu wanatengeneza samaki mzuri kweli kweli. Amara isewe noma. Mara ghafla anakuja ubinti mmoja anaanza kumsimanga Amara, anasema Amara, wewe ulikuwa ni kahaba tu, eti sasa hivi unajitia umempata ubwana ndio bwanako ambaye anakupenda kweli kweli. Yani hii haiwezi kabisa kubadilisha kitu kwako Amara. Amara, wewe bado ulikuwa ni kahaba tu. Maskini ya Mungu, binti Amara anajikuta anasimangwa kinoma. Binti Amara analia kweli kweli, lakini mshikaji Elliot anamwambia dada Amara, dada usiumie kabisa, mimi bado niko upande wako, mimi nakupenda kweli kweli Amara. Basi mshikaji anaendelea kumbembeleza Amara, wanaendelea kufurahia kweli kweli hao wawili. Mshikaji tajiri Elliot kambeba dada Amara, amekuja kumrejesha hapa nyumbani kwao, anaendelea kumbembeleza tu. Hao wawili wanapendana kinoma akiwa hapa nje ya gari. Mara ghafla baba yake na Amara kana kamata maji anawamwagia wote wawili, unaambiwa. Baba anamuuliza mshikaji Elliot, kwa nini unamkumbatia binti yangu hafu mnagiana kisi tu? Ni nani ambaye kawaruhusu? Hujamlipia hata mahari. Kwa kijana, kwa nini unafanya hivyo na binti yangu? Yani babake na Amara amekuwa mkali kweli kweli na anamtimua kabisa Elliot, unaambiwa. Yani baba yake na Amara anamwambia tajiri Elliot, ole wako nikuone na binti yangu tena. Wewe unataka kumchezea tu binti yangu na umwache. Hebu ondoka hapa mara moja. Ile mshikaji kweli akaa anamwacha dada Amara na ile anaondoka anakuja hapa nyumbani anaumia kweli kweli. Mshikaji hayuko sawa kabisa. Yani hapa mjengoni anaumia tu. Manake alikuwa anampenda kweli kweli Amara, na babake na Amara amemwambia mshikaji akae mbali na binti yake, na Amara naye kamisi kweli kweli Elliot. Basi anapiga simu kwa Elliot, lakini Elliot hataki kabisa kupokea simu, manake babake na Amara amemkanya mwamba akae mbali na binti Amara. Basi mshikaji hataki kabisa kupokea simu. Huko upande wa pili kwa binti Amara, maskini ya Mungu anaumia kweli kweli, anapiga simu kweli kweli, anatuma ujumbe, lakini vyote bado havijibiwi. Huwezi kuamini, Amara akaa anamtumia ujumbe wa sauti mshikaji kwamba babangu anaumwa kweli kweli, yani babangu hata hayuko sawa kabisa, mimi sijui nitafanyaje hapa, kwa hiyo naomba msaada wako Elliot. Huwezi kuamini mshikaji Elliot basi akaa anafunga safari, anakuja anamtafuta kweli kweli dada Amara hapa ndani. Kumbe dada Amara yeye anahangaika kweli kweli kuhakikisha kwamba anamsaidia baba yake apone. Basi anakuja kurejea hapa nyumbani majira ya usiku, anashangaa mshikaji Elliot anamsubiria tu. Dada Amara maskini ya Mungu analia kinoma. Dada Amara ile analia tu, anasema ni babangu hata hayuko sawa kabisa, sijui itakuwaje. Lakini mshikaji Elliot akaa anampoza tu, dada Amara asilie, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini maskini ya Mungu dada Amara akanalia tu. Basi anakumbuka jinsi ambavyo dada Amara alikuwa anapitia matukio mengi kwelikweli na babake, na babake sasa hivi kapoteza fahamu kazima kabisa, hajitambui kwa hospitali. Binti Amara anavyokumbuka kumbukumbu zote hizi, Amara analia tu hapa mjengoni maskini. Mpaka siku ambayo inafuata binti Amara hayuko sawa kabisa. Basi mshikaji Elliot akaa anafunga safari mara nyingi tu, anakuja kumpoza binti Amara, anambembeleza kweli binti Amara, Amara usilie, Mara usijisikie vibaya, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa, na Amara mimi nitakuwa upande wako, haijalishi kinatokea nini. Siku zikaendelea kusonga mbele. Leo binti Amara amekaa zake hapa nje, huwezi kuamini watu wanamsemanga kinyama. Wanamwambia binti Amara, wewe ndiye ambaye utakuwa umehusika na kumzimisha babako, wewe ndiye ambaye utakuwa umemuua babako, kwa sababu babako alikuwa anakuchunga kweli kweli. Umemuua babako ili uwe huru, na ndio maana babako amepoteza fahamu. Watu wanamsemanga kinoma Amara, lakini Amara ni mpole tu. Maskini ya Mungu, dada watu Amara akaa analia tu, hata ajue afanyaje eti. Maanake watu wanaendelea kumhukumu tu Amara, eti Amara kamuua babake. Amara amerejea hapa nyumbani analia kweli kweli, lakini mshikaji Elliot basi akaa anampigia simu Amara na ile anamjali kweli kweli. Amara asilie, Amara asijisikie vibaya, yani Amara awe sawa kabisa. Lakini dada Amara akaa analia, anaumia ile mbaya eti, manake babake na Amara sasa hivi ameshapoteza maisha kabisa eti, na jamii nzima inamwambia dada Amara ndiye ambaye kamua babake eti. Basi huwezi kuamini dada Amara maskini ya Mungu analia. Dada Amara hayuko sawa kabisa, baba yake amepoteza maisha kutokana na ugonjwa wake wa presha, lakini jamii eti inadai ya kwamba Amara ndiye ambaye kamuua babake. Amara watu maskini ya Mungu analia, hata hayuko sawa kabisa. Baadaye Mshikaji Elliot akanafunga safari mpaka nyumbani kwa kina Amara. Anamwambia Amara, Amara, baba yako sasa hivi ameshapoteza maisha na tayari tumeshafanya mazishi. Kwa hiyo Amara, hamna haja ya kuendelea kuumia tena, hamna haja ya kuendelea kujihisi huzuni tena. Amara, hamia pale nyumbani twende ukaishi na mimi. Lakini Amara akaa anagoma kabisa. Anamwambia Elliot, Elliot, ngoja nikwambie kitu, dadako Queen hanitaki kabisa mimi pale mjengoni kwenu. Lakini mshikaji Elliot akanamwambia Amara, sasa hivi dadangu hana noma kabisa, twende nyumbani tukaishi na mimi, hamna haja ya kuendelea kuishi peke yako Amara. Amara, mimi sitaki tena kuona ukiwa unateseka, nataka uje kuishi na mimi pale mjengoni, uishi maisha ya kitajiri, manake mimi Elliot nakupenda kweli kweli. Basi kweli Amara akaa anapanda kwenye gari ya mshikaji, anakuja kwa mia hapa nyumbani kwa mshikaji Elliot. Mara ghafla dada Queen naye pia akaa anakuja. Queen akaa anamuomba msamaha kweli kweli Amara kwamba Amara, samani, nilikuwa na kuhukumu eti, nilikuwa nakuona kama kahaba, kwa hiyo Amara naomba nisamee. Mimi Queen sasa hivi nakukubali kweli kweli Amara, naruhusu kabisa Amara uwe pamoja na kakangu Elliot, manake Amara wewe umenyoka kweli kweli. Basi Amara hana noma na mtu kabisa, akaa anamsamehe kabisa dada Queen, na Amara anaanza kuishi hapa mjengoni pamoja na mshikaji Elliot, manake wanapendana kinoma. Basi ikani baada ya miezi 5 baadaye, Amara pamoja na Elliot wanaendelea kupendana kweli kweli. Mshikaji Elliot akanamwambia Amara hii leo anamvisha pete ya uchumba na hivi karibuni tu watafunga ndoa. Basi hao wawili watakuwa wanaishi maisha ya kitajiri na maisha ya furaha kweli kweli. Kwani dada Amara kana vishwa pete. Dada Amara anapendwa vibaya na huyu mshikaji tajiri Elliot unaambiwa. Basi dada Amara kana furahia kweli kweli na mshikaji tajiri akana furahia kweli kweli, manake amani yake anaipata kwa dada Amara. Dada Amara ambaye alikuwa anateswa kinoma, dada Amara ambaye alikuwa anaonekana kama ni kahaba, jamii nzima inamwona dada Amara kapagawa. Sasa hivi dada Amara kapendwa na tajiri. Dada Amara anafurahia kweli kweli maisha na mshikaji Elliot, yani wanafurahia kinoma hapa mjengoni, yani vibe limekuwa ni kama lote eti, vibe limekuwa ni unyama mingi sana. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega, bora